Jipanga kuja huku wakaacha.
Eneo la Lokimeret na Kang'ole katika kaunti ya Turkana.
Echida.
Mzee Iwelet Esinyen anaongoza familia yake katika shughuli ya kuteka maji ya ngamia wake.
Tuliondoka kukuja hapa Kang'ole asubuhi sana ili kuwanywesha mifugo wetu.
Akure.
Shughuli ya kuwanywesha mifugo hawa 300 ni ngumu sana na tutamaliza saa 10. Tuliwaacha watoto wachanga nyumbani na tutakaporejea tutapata tayari wana kiu.
Kubaren dai.
Katika miaka mitatu iliyopita, serikali ya kitaifa na kaunti kupitia kwa Wizara ya Maji zilikuwa zimetenga shilingi bilioni 5 katika mradi wa kuchimba visima eneo hili. Licha ya juhudi hizi, bado kuna upungufu.
Kuwaga ayana kuwaga
Ingelikuwa uwezo wetu tungeliweka pampu za maji katika eneo hili lenye unyevu.
atubwana.
Uhaba wa maji eneo hili kame umepelekea zaidi ya wafugaji 30,000 kuhamia nchi jirani ya Uganda ili kuepukana na ukame huu. Lakini kilomita 700 kutoka Turkana, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa akifungua rasmi kongamano la mataifa ya Afrika litakalojadili kuhusu usimamizi wa maji kama rasilimali ya kitaifa na kuhoji kuwa asilimia 56 wa Kenya wanapata maji safi nchini.
My government, working with our devolved governments, which have the mandate for water and sanitation service provision, is fully committed to meet that target by 2030.
Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2014 kuhusu maji duniani inaonyesha kuwa mahitaji ya maji yatapanda kwa asilimia 55 kufikia mwaka 2050. Baada ya kongamano hili, Rais Kenyatta aliondoka nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku 3 nchini Israeli, ambapo atafanya mazungumzo kuhusu ushirikiano wa kibiashara na kilimo kati ya mataifa haya mawili. Victor Kenani, Citizen Nipashe.